Mambo matano tunayojifunza kutoka kwenye maombi ya Yesu. Maombi yalikuwa sehemu sana katika maisha ya Yesu Kristo. Ingawa Yesu alikuwa mwana wa Mungu, bado alitenga muda wa kuomba, kuzungumza na Baba yake na kutafuta nguvu za kiroho. Yesu hakufundisha tu kuhusu maombi kwa maneno, bali alifundisha kwa mfano wa maisha yake. Tunapoangalia maisha ya maombi ya Yesu, tunapata siri muhimu zinazoweza kubadilisha uhusiano wetu na Mungu. Ndio maana kwenye Luka ile 6:12 maandiko yanatuambia kwamba hata ikawa siku zile alitoka kaenda mlimani kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Kwa hiyo leo tutajifunza mambo matano tunayojifunza kutoka kwenye maombi ya Yesu Kristo. Na jambo la tano litakushangaza zaidi. Na kama kabisa ni mgeni kwenye channel ya Jehova Media TV Online, bonyeza kitufe chekundu yani subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hongera sasa na umekuwa miongoni mwa familia ya Jehova Media TV Online. Tuende kujifunza mambo matano ambayo hayo tunaweza kujifunza kwa habari ya maisha ya Yesu ya maombi. Jambo la kwanza, Yesu alitufundisha umuhimu wa kutenga muda wa kuomba. Yesu alikuwa na kazi nyingi: kuhubiri, kufundisha, kuponya wagonjwa na kuhudumia watu, lakini hakuruhusu shughuli imzuie kuwa na muda wa Mungu. Ndio maana kwenye Marko 1:35 maandiko yanatuambia kwamba hata asubuhi na mapema bado giza, aliamka akatoka akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba huko. Kumbe tunajifunza kwamba maombi yanahitaji muda maalum. Pia maombi yanahitaji uhusiano wa Mungu unaokuwa karibu sana siku zote. Kwa hiyo uhusiano wa Mungu haujengwi kwa haraka. Mtu anayemtafuta Mungu kwa bidii hupata nguvu mpya. Kwa hiyo usisubiri matatizo yaje ndipo uanze kuomba. Jenga maisha ya maombi kila siku. Maombi yawe ni sehemu yako ya maisha. Na kuomba ni wajibu. Naweza kusema kwamba kuomba ni wajibu. Kwa hiyo usichukue kuomba kama hisia. Kuomba ni wajibu. Ndio maana utakapoanza kuchukua kwamba kuomba ni wajibu na ukaacha kuchukua swala la maombi kama hisia, utaanza kumwona Mungu kwa jinsi ya tofauti sana. Na watu wengi ambapo tunakosea ni pale ambapo tunachukua maombi kama hisia. Hapana, maombi ni wajibu kama ilivyo kazi. Chukulia wewe sasa umeajiriwa somewhere else. Wewe kwa kuwa umeajiriwa unasema kwamba leo sina mudi na kazi, siendi kazini. Unamwambia bosi wako, leo siji kazini, sina mudi na kazi. Lakini unajikuta hata kama una mudi na kazi, utaamka utaenda kazini. No matter ukoje, utaamka utaenda kazini. Kwa nini? Kwa sababu unajua kwamba ni wajibu kufanya. Ndivyo hata maombi hayafungamani na hisia zako. Wewe unajisikia ujisikii, nenda miguuni pa Mungu, mwambie Mungu, leo I say niko hivi, nahitaji neema yako. Mwambie Mungu, usijue kwamba kwa Mungu sasa tunaenda kwamba kwa mudi. Hapana, kwa Mungu hatuendi kwa mudi. Kwa Mungu tunaenda kufanya kitu kama wajibu. Na maombi kanuni yake ni discipline. Kwa unapotaka kuingia kwenye maisha ya maombi, you have to pursue to have the discipline. Kwa lazima uchague kuwa na discipline kwenye maombi yako, kwenye maisha yako ya wokovu. Uchague kuwa mtu ambaye una nidhamu. Utakapoanza kuishi maisha ya nidhamu kwa habari ya maombi, utaanza kumwona Mungu kwa jinsi ya tofauti sana. Na pia kitu cha pili, Yesu alitufundisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu. Katika bustani ya Getsemani, kabla ya kusulubiwa, Yesu aliomba kwa uchungu mkubwa, lakini hakutanguliza mapenzi yake, bali mapenzi ya Baba. Ndio maana anaposoma kwenye Luka 22:42 anasema hivi, Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondole kikombe hiki, lakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Kumbe tunajifunza kwamba kuyatanguliza mapenzi ya Mungu, yani kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu.
Jua kwamba kila ambalo tunalifanya tunahitaji mapenzi ya Mungu yaweze kufanyika. Ndio maana kwenye siri saba kuhusu maisha ya Yesu nimefundisha sana kipengele hiki na niliongea vitu vingi sana, vitu ambavyo ni muhimu. Kwa unaweza kuangalia somo hili kuhusu siri saba za maisha ya Yesu kwenye playlist ya video hizi za Jehova Media TV, uweze kujifunza zile siri saba kuhusu maisha ya Yesu. Kwenye kipengele cha kuhusu mapenzi ya Mungu, kuachilia mapenzi ya Mungu yatendeke. Nilifundisha vitu vingi, nikazungumza mifano mingi ambao hapa sitaki kuirudia, bali nataka kusema kwamba maombi si kumlazimisha Mungu afanye tunayoyataka. Hapana, maombi ni kujifunza kumwamini Mungu. Pia wakati mwingine jibu la Mungu ni tofauti na matarajio yetu. Kwa hiyo Mkristo anayekomaa katika kuomba, ambaye anadumu katika maombi, ni yule ambaye ataanza kuruhusu mapenzi ya Mungu yafanyike kwenye maisha yake. Kwa hiyo Mkristo aliyekomaa huomba akisema, Bwana, mapenzi yako yatimizwe, akijua kwamba yuko yeye ambaye anajua mwanzo na mwisho wa kila jambo, ambaye huyo ni Mungu mwenyewe, ambaye kupitia Yesu Kristo anatupatia neema kuu kwenye maisha yetu. Na siri ya tatu, Yesu alitufundisha kuomba kwa imani na uaminifu. Yesu aliamini kuwa Baba yake amesikia kila wakati, yani anamsikia. Ndio maana kwenye Yohana 11 ukisoma pale kuanzia 41 hadi 42 anasema kwamba Baba, nakushukuru kwa kuwa umesikia, nami nalijua ya kuwa wanisikia siku zote. Kwa Yesu anatufundisha kwamba tuombe kwa imani pia kwa uaminifu, tukijua kwamba Mungu anasikia kuomba kwetu. Na Yesu alionyesha kwamba kujiamini katika uwepo wa Mungu. Kitu kingine, kumwamini Mungu hata kabla ya kuona matokeo. Na jambo la msingi pia kujifunza kwamba kushukuru hata kabla ya jibu kuonekana ndio kile ambacho Yesu alikuwa akiishi kwenye habari yake ya maombi. Kwa hiyo unapokuwa ni mtu ambaye unahitaji kuishi maisha ya maombi na kuona maombi yenye matokeo, lazima utembee kwenye misingi hii. Na tujifunze kwamba maombi yenye imani hayategemei mazingira, yanamtegemea Mungu. Ndio maana mtu ambaye anaomba kwenye habari ya jambo au kitu chochote, anapoanza kusimama kwenye framework, yani kwenye msingi wa imani, huwa hategemei mazingira na kuangalia mazingira yakoje, bali ambacho anakiangalia, anamwangalia Mungu anasemaje kwenye hali hili. Yaani huwa angalia mazingira yakoje, ambacho anaangalia ile willing ya Mungu, anaangalia mapenzi ya Mungu, anamwangalia Mungu atasemaje, sio mazingira anasemaje. Anaangalia Mungu anasemaje katika mazingira yale. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na watu wenye imani, tukijua kwamba yale ambayo tunaomba Mungu anasikia. Yaani Mungu anasikia kuomba kwetu. Yaani anasikia dua zetu, anasikia sala zetu, anasikia pindi ambapo tunakuwa tukimwomba yeye. Siri ya nne, Yesu alitufundisha kuombea wengine. Yesu hakujifikiria mwenyewe tu, bali aliombea wengine na pia alituombea na sisi kwa Mungu. Unaposoma Biblia inatuambia kwamba anasema kwamba usiombe waondoe wanadamu duniani, bali uwalinde na yule mwovu. Kwa anatuombea kwa Baba. Yesu mwenyewe anatuombea sisi. Kwa anatufundisha habari ya kuombea watu wengine. Ndio maana pia kwenye Yohana 17:20 unaposoma anasema kwamba wala si hao tu ninaowaombea. Yohana 17 pale 20 utaanza kuona anasema kwamba wala si hao tu ninaowaombea, bali na hao watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Hapo anasema kwa habari ya wale wanafunzi ambao Yesu alikuwa nao. Yesu anaombea kwa Mungu. Kipindi ameombea akasema, si hao tu ambao ninaombea, hata hao ambao wataniamini kwa sababu ya neno lao. Maana alipowatuma wanafunzi, anajua kwamba wanafunzi nawachia kazi ya kwenda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Kwa anaombea hata mataifa kwamba si hawa tu, hamna, hata hawa watakaoniamini kwa neno lao. Kupitia neno la wale wanafunzi wa Yesu, hata wale ambao wataamini nao Yesu anaombea pia. Kwa hiyo tunajifunza kwamba Yesu aliombea wanafunzi wake, aliwaombea waamini wote, hata wale ambao walikuwa wakimsulubisha aliwaombea. Ndio maana ukiangalia Yesu hana upendeleo. Tunasema kwamba yeye aliwaombea pia na wao, akijua kwamba inatupasa kuombea hata watu wengine. Kwa unapoingia kwenye maombi, chukua mzigo. Ndio wanasema kwamba unapoona vitu haviko sawa, unamwona mtu haendi sawa, muombee. Yaani unapoona mtu ameingia kwenye jambo ambalo anahitaji msaada wa kimungu, muombee. No matter, na haileti utukufu unapoanza kusema mtu, unapoanza kumsema mtu. Wewe unaona pia vitu ambavyo haviko sawa, unapoanza kumsema mtu, hiyo sio solution. Solution ni kumwambia mtu Mungu ambaye anaweza kubadilisha maisha ya watu. Ukianza kumwambia Mungu, anafanya transformation ndani ya mtu, anafanya badiliko ambalo hilo badiliko linaleta matokeo ndani ya mtu yule. Kwa wewe sehemu yako ni kwenye prayer, nenda mwambie Mungu, omba Mungu. Kwa chukua nafasi hiyo, utaanza kuona. Ndio maana kwenye Luka 22, Luka 23:34 anasema kwamba Baba wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Maombi ya kweli yanafanya tuwe na moyo wa kuwajali wengine. Yaani unapoanza kuwa na maombi ya kweli ni pale tu ambapo utakuwa na moyo wa kwanza kuwajali wengine. Unajua kwamba hapa naomba, unapoanza kuwa na moyo wa kuwajali watu wengine, maana unapoanza kuona kwamba kuna situation watu wanaziishi ambapo unasema kwamba hapa hamna, hapa waishi kulingana na kile ambacho Mungu anataka waweze kuishi. Unapoanza kuwajali wengine kwamba hapa watu wanahitaji msaada wa kimungu, hawa watu wanahitaji sana kumjua Mungu, hawa watu wanahitaji sana msaada wa Mungu kwenye maisha yao, wanahitaji wamjue Mungu jinsi ya tofauti, wanahitaji kuelewa kweli kwa habari ya Mungu, wamwelewe Mungu kwa namna hii. Utaanza kuona kuwa na maombi ya pekee, kuwa na maombi ambayo hayo yanakufanya uweze kuwajali watu wengine. Na siri ambayo nimesema ni siri ambayo inakusaidia wewe, ni siri ya muhimu sana. Ni siri ya tano ambayo Yesu alitufundisha kwa habari ya maombi yake, nguvu ya kuomba wakati wa majaribu. Yesu alikubaliana na majaribu. Pia aliyashinda, alishinda yote kwa sababu tu ya siri hii. Yesu alikubaliana na majaribu, mateso na changamoto, lakini alishinda kwa nguvu ya maombi. Na kitu pekee ambacho kimsaidia kushinda ilikuwa ni nguvu ya maombi, sio kitu kingine. Kwa sababu ndio maana kwenye Mathayo 26:41 anasema kwamba kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Maombi hutupa nguvu ya kushinda majaribu. Na pia maombi yanachotupatia ni amani katika changamoto. Pia maombi yanachotupatia ni ukaribu na Mungu. Kwa maombi huwa yanafanya hivi vitu vitatu vinaenda kwa pamoja. Nguvu ya kushinda majaribu, amani wakati wa changamoto, pia ukaribu na Mungu. Kwa hiyo mtu ambaye anasimama katika maombi huwa na nguvu ya kushinda vita vya kiroho. Na siku zote mtu ambaye anasimama katika maombi huwa ni mtu ambaye anakuwa na nguvu ya kushinda vita vya kiroho. Na ili uweze kushinda vita vya kiroho lazima uwe ni mtu ambaye unadumu katika maombi. Na hapa sasa, baada ya somo hili nitafundisha kwa habari ya silaha ambazo mtu inabidi awe nazo, silaha ambazo Mkristo inabidi kutembea nazo na kuziishi. Na hapo ndo utazidi kunielewa zaidi kwamba naposema kwamba mtu ambaye anasimama katika maombi huwa na nguvu ya kushinda vita vya kiroho. Kwa hiyo tunapaswa kuiga maisha ya Yesu kwa habari ya maombi. Na maisha ya Yesu ambayo yanatufundisha kwa habari ya maombi, inabidi maombi yawe ni yale ambayo yanatuletea uhusiano wetu wa karibu na Mungu. Kutoka kwa Yesu tunajifunza kwamba tunabidi tutenge muda wa kuomba, pia kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu, kuomba kwa imani, kuombea wengine, pia kutumia muda wa maombi, kutumia nguvu ya maombi kwa habari ya kushinda majaribu. Changamoto kwa kila mmoja, au nikupatie changamoto kwa kila mmoja, au kama kitu cha kufanya kazi. Anza kujenga maisha ya maombi kama Yesu alivyofanya. Mtu anayekaa karibu na Mungu hupokea nguvu Ya kuishi maisha ya ushindi. Yaani jifanyie, hii ni kuachia kama changamoto kwako, yaani nakuachia kama homework ya kufanya kwamba uanze kuishi maisha ya maombi, uanze kuishi maisha ya kumtegemea Mungu. Ukianza kuishi maisha ya kujenga ushirika na Mungu katika maombi, kuna vitu ambavyo vitaanza kutokea kwenye maisha yako. Utaanza kujishangaa, kumbe nilikuwa simjui Mungu. Utaanza kumjua Mungu jinsi alivyo, naye atajifunua kisawasawa kwenye maisha yako. Kwa hiyo tamani sana kuweza kutembea na series 5 kwa habari ya maisha ya maombi, utaona matokeo. Mungu wa mbinguni akubariki. Tukutane tena kwenye somo linalofuata hapa hapa ndani ya Jehova Media TV Online.